Kuimarisha chama chetu kupitia jumuiya yenu ya vijana. Unajua jumuiya ya vijana ndio chombo ambacho kinakifanya chama chetu kiendelee kukua na kuwepo. Vijana wanapokuwa wanapungua kwenye chama, maana yake sisi tunazidi kudhoofika kwenye chama chetu. Kwa hivyo niwapongeze sana kwa majukumu yote ambayo mmeyafanya, matukio yote ambayo mmeyashiriki, mmeonyesha imani kubwa kwa chama chetu na namna ambavyo nyinyi ni muhimu kwenye chama chetu. Kwa hiyo nawapongezeni sana vijana. Jambo kubwa la msingi, mimi nimekuja kwa niaba ya MNEC kufanya jambo moja tu la kufungua ya mafunzo. Lakini kabla sijafungua ya mafunzo, na mimi basi naomba niongelee katika maeneo machache. Eneo la kwanza, naomba niwaambie ndugu zangu, chama kinatambua mchango wa vijana, kinatambua mchango wa jumuiya zake zote. Ndio maana chama kiliona kiwe na jumuiya hizi zote tatu. Sasa hapa naomba nizungumzie jumuiya zote tatu na kwa umuhimu wake. Jumuiya ya Umoja wa Vijana ina umuhimu wake katika mchango wa chama. Jumuiya ya Wanawake ina umuhimu wake katika mchango wa chama. Jumuiya ya Wazazi ina umuhimu wake katika mchango wa chama. Kwa nini ina muhimu? Chama kama chama sisi tunahitaji kila mtu atuunge mkono. Lakini tusipokuwa na kila kundi kwenye eneo husika, maanake itakuwa ni ngumu kumfikia kila mmoja. Mimi hapa nikitoa kofia, sio nishabadilika rangi, si ndio?
Sana.
Sasa mtu akiniona mimi nakwenda kwa rafiki yangu pale mwenyekiti wa Ileje, anakuta nimesimama naye namwambia mambo ya chama, jamii inanichukuliaje? Jamii, lakini ukimwona rafiki yangu ameenda kusimama naye hapa anazungumza, basi haya kwao wale, si ya vijana. Kwa chama chetu kinazidi kupata uungwaji mkono kwa sababu vijana kwa vijana watawasiliana. Sina eleweka. Lakini rafiki yangu ukaenda kwa mama yako kila siku akawa anakuona kwa mama yako. Siku hizi mnaita nini?
Shanga.
Vipi sasa? Unaanza kukasirika. Lakini mimi nikienda pale inakuwaje?
Kawaida. Kawaida.
Si mnake mimi ndio wa rika yako, lazima tuzungumza kwa rika. Lakini mzazi akaenda kuzungumza na mzazi mwingine, mwisho wa siku chama chetu kinazidi kupata uungwaji mkono kutoka kwenye jumuiya zingine ambazo hazipo pamoja na sisi. Kwa hiyo ndio maana nikasema jumuiya zetu hizi zote tatu zina umuhimu wake. Na ndio maana nikasema niwapongeze vijana kwa kipindi hiki ambacho kwa kweli tumeonyesha uhai mkubwa sana. Mimi toka tumeingia Mbozi, wewe unapafahamu, najua ni mwenyeji. Toka naingia vijana kwa kweli kuwapata ilikuwa ni ngumu sana. Lakini sasa hivi unaona vibe la vijana na mimi mwenyewe naona yes, kuna kazi inafanyika. Lakini si Mbozi peke yake, wilaya zote kuna mambo yanafanyika makubwa na mazuri sana. Hongereni sana vijana. Na mimi niwashukuru sana viongozi kutoka kwenye wilaya zote. Kwa kweli mnafanya kazi nzuri sana. Endeleeni kufanya kazi nzuri. Chama chetu kinawategemea. Tunahitaji kuendelea kupata uungwaji mkono kutoka kwa vijana wengi, lakini kwa sababu ya discipline ya vijana nyinyi mliopo kwenye ngazi za uongozi mnatusaidia sana kuwakusanya vijana wengine na kuamini chama chao cha Mapinduzi. Naomba nizungumzie umuhimu wa vijana kushiriki kwenye chaguzi. Umuhimu wa vijana kushiriki kwenye chaguzi ni mkubwa sana. Naomba niwarudishe kwenye historia ya nchi hii. Wakati tunapata uhuru, Mwalimu Nyerere aliingia akiwa kijana wa miaka 39, akawa waziri mkuu namba moja wa kwanza. Tunakumbuka wote hivyo. Mwalimu Nyerere ndio waziri mkuu wa kwanza wa Tanzania, lakini alikuwa na miaka 39. Niwaambie viongozi wengine waliobaki, wengi walikuwa na umri mdogo. Hata huyu makamu wetu mwenyekiti tunayemzungumza leo aliingia bungeni akiwa na miaka 25. Kwa serikali kubwa ya wakati ule iliingia bungeni, waliingia kuunda serikali wakiwa na umri mdogo. Wengi wao walikuwa na umri mdogo. Baada ya hapo tumeendelea kufifisha vijana na mitazamo yao. Kwa nini? Kwa sababu tayari wale walioingia na umri mdogo waliendelea kubaki madarakani kwa muda mwingi. Kwa hivyo wakafanya vijana kuonekana kama vile tena hawastahili kuingia kwenye majukumu hayo. Lakini ikiwa mmeona na mmeona kuna sababu ya kuingia kwenye kugombea nafasi hizo, mimi naunga mkono na nawatieni moyo. Ili taifa hili liweze kwenda, tunahitaji mchanganyiko wa mawazo. Na ili tuweze kupata mchanganyiko wa mawazo za kukutana.
Wekeni na siku moja kutafuta mtu wa kuweza kufundisha masuala ya uchumi, ili kila mmoja aweze kujikita namna ya kutengeneza na kuanzisha masuala ya kujitafutia kipato, ili vijana wetu hawa pia, unapokuwa kiongozi uwe mfano, unakokwenda watu waseme kweli yule ni kiongozi, kwa sababu kiongozi ni kuonyesha ni njia, na njia ni pamoja na kuwa na uchumi. CCM oye! Kwa hivyo mimi niwatake vijana msipate nafasi ya kupoteza wakati. Ukitoka kufanya shughuli hii hapa, na bahati nzuri nyinyi wenzangu mmesoma, ukiona shughuli hii imekuchosha, tafuta kingine cha kuweza kukufanya wewe uendelee kufanya shughuli ya kiuchumi. Jambo lingine, najua leo tuko kwa ajili ya kufungua mafunzo haya. Mafunzo haya ni kujengeana uwezo tu na pengine kukumbushana majukumu yetu katika kutekeleza majukumu yetu. Haya mafunzo tunapoyapata, tunaamini nyinyi ni viongozi, tunapaswa kwenda kuyapeleka mpaka kule ambako kuna wanachama wetu mwisho kule, kwenye ngazi za vitongoji, vijiji kule, kwenye matawi yetu kule. Hayapaswi kuishia kwenye eneo lenu hapa, basi nyinyi mmeiva, basi mnaacha hapo. Mafunzo haya tunataka tuone mpaka mtu yule wa mwisho kule anajua wajibu wake ni nini, ili jumuiya yetu endelee kuwa imara na jumuiya yetu ifanye vizuri zaidi. Chama tunaitegemea sana jumuiya yenu ya Umoja wa Vijana. Ni matumaini yangu mliojifunza na mtakaoendelea kujifunza yataendelea kuifanya jumuiya yetu endelee kutengeneza mustakabali sahihi wa kuweza kutufanya tuendelee kuwa imara kama jumuiya, lakini pia tuendelee kuvutia na wengine ambao hawajaingia kwenye jumuiya yetu. Lakini kuna jambo nilikuwa nazungumzia hapa na vijana wengine ambao bado wako huko nje na ambao pengine bado wamefunikwa na blanketi, hawaoni kama CCM ndio kwenye fursa na nafasi, bado wanaendelea kutumika, lakini bado hawajui kama wanatumika vibaya. Ni jukumu letu kuendelea kukumbushana kama ujumbe uliotoa hapa, wanaoweza kusikia na wakatafakari wanaweza kubadilika na kujua tunakokwenda ni wapi. Niwakumbusheni ndugu zangu, tunaomba jirani zetu hapa wana vita kule. Licha ya vita, tulisikia kuna vijana zaidi ya 200 wameuawa na serikali. Ni jambo linaloumiza sana. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana vijana wale mpaka kufikia pale hawakuandaliwa. Ndio maana wamefika kufanya yale ambao wao wenyewe hawayajui, na mwisho wa siku yakawaingiza kwenda kuuawa na serikali. Zaidi ya vijana 200 pale Kongo DRC, si wote tunakumbuka eh? Sasa ni matokeo ya vijana kutopata fursa ya kukutana na kuweza kuelezana mambo ya kuweza kuwasaidia, kwa wanajiingiza kwenye vitendo ambavyo mwisho wa siku havina maana kwenye jamii. Kwa hiyo jamii inawachukia. Kwa hiyo watu wote wanaanza kuona vijana sasa kama sio watu sahihi wa kuwa nao, jambo ambalo kwetu ni jambo baya, na sisi tunaombea lisifikie huko. Kwa hiyo hata hao wanaotumika vibaya tunawaombea tuendelee pia kusikiliza na kuona matokeo mazuri ambayo yanafanya serikali ya Chama cha Mapinduzi, ili wao pia waweze kuona kwamba kuna ulazima wa wao kuondoka huko na kuja kujiunga na Chama cha Mapinduzi kusudi tuendelee kufanya kazi ya kuilinda nchi yetu. Lakini nilikuwa naona clip moja, wale wanajeshi wa kule wamekamata vijana, na ile ilikuwa live. Sijui kama wengi mmeiona. Wamekamata vijana, wamewafunga. Kuna mtu mmoja ni bingwa anapiga vichwa tu, pasua vichwa, pasua vichwa tu. Ni hali mbaya sana kwa wenzetu. Na leo nikawa nasikiliza ujumbe mwingine nasema kama maana wao wanazungumzia wanasema Rwanda si ndio inao. Sasa mimi sitaki kusema kama Rwanda, lakini kama huyu mtu tunayepigana naye anataka kutumaliza, basi atumalize kwenye nchi yetu. Hatutaki kusikia mtu yetu anakwenda kukimbilia Tanzania. Kama anataka kutumaliza, atumalize. Kwa hiyo tunakwenda kuzuia mipaka yote ya watu kutokea, ili tuishe wote humu kama anataka kutumaliza. Sasa ni hali mbaya, lazima tuchukue hatua na tahadhari kama vijana. Na sisi kama taifa, kama chama, tunaendelea kuwategemeeni sana vijana. Mtusaidie sana. Nyinyi ambao tayari mko ni viongozi, endelee kusaidia kuwapika vijana wenzenu huko waliko, ili mwisho wa siku mambo yaweze kuwa sawa na tuweze kupata kizazi ambacho kinaweza kawa na msaada kwa nchi yao. Naamini nimezungumza machache. Ningetamani kuzungumza mengi, lakini machache haya yawe yanatosha. Lakini kubwa niseme mimi Nilipokuwa naagizwa, sikuambiwa kama kuna jambo lolote lingine ambalo yule mtu anapaswa kulishughulikia. Kwa hiyo aliniambia kasikilize, kama kuna lolote kasikilize. Lakini wakati nikiwa hapa nikanong'onezwa na katibu wa vijana